Episode ya pili inaendelea hapa sasa. Jamaa bado amemganda. Maskini Mungu, twende ukanipe kidogo. Twende ukanipe kidogo jamani. Sasa yule sister alipokuja huyu Kibonge akamwelezea situation nzima. Kiukweli mimi sijui kinachoendelea. Nilipita hapa nikakwepa, mimi alikuwa anataka kuniwekea dawa. Sasa mara ghafla ile dawa ikamgusa yule mshikaji, yule Madevu. Sasa Madevu amechanganyikiwa, anasema anampenda yule. Sasa mimi sijaelewa, ndiye na malengo kile kipembe kiniguse mimi. Sasa yule dada akaanza kueleza live kabisa mambo yalivyokuwa. Kibonge anasikiliza kabisa, elewi. Akaanza kwenda kutoa msali. Jamani, ngojeni kwanza, ngojeni, kuna shida gani? Sasa mimi sielewi kiukweli, mimi sijui. Huyu jamaa ananiganda, ananiganda kama mwanamke, anasema nikamfanye, eti akainame nikamfanye. Sasa Kibonge akasema, sikiliza, nimepokea situation nzima. Wewe sikiliza, wewe Madevu. Vipi Madevu analalamika, baby mimi nakupenda, I love you, achana na huyu anatufanyia wivu, twende ukanipe. Sasa Kibonge kabisa akaanza kusema, mtulieni nyinyi, nyinyi hamjui kama ni jinsia moja nyinyi. Wewe akakufanya huyu wakati unaona kabisa ni mwanaume, aenda akakufanya akakuinamisha, maana yake nini? Akakuinamishe. Sasa yule Madevu amepagawa kabisa ile dawa ilipomgusa. Sasa Kibonge akamshika, wewe tulia Madevu, tulia, tulia. Sasa yule jamaa akakifanya tena makipembe maajabu, kile kipembe kifanya maajabu, akakikwepa Madevu kikamgusa. Sasa Kibonge naye Kibonge sasa akaingia kwenye mtego kabisa, akaanza kupagawa na mapenzi, anachekelea, tunakupenda, tunakupenda sana, tunakupenda, hatuwezi kukuachia mpaka ukatujigijigi. Sasa kumbe ile dawa kabisa ilikuwa ni dawa ambayo wanawake ndio walikuwa wanatakiwa waje kwenye mfumo. Sasa ile dawa imewapata watoto wa kiume, Kibonge pamoja na Madevu. Sasa mkuku mkuku wanamwambia twende ukatushambulie, twende ukatushambulie, kama hivyo hatukuachi. Yule dada alibaki kushangaa. Najua utakuwa umejifunza kitu katika episode ya pili.